Mambo vipi mwanamichezo, karibu. Hii hapa ni Winner Media, moja kati ya sehemu ambayo inapatia taarifa za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa tu umebonyeza neno jekundu hapo chini iliyoandikwa neno subscribe, utakuwa upitwi na taarifa zetu saa 24. Hayo uko poa, uko fresh mwanamichezo. Bana, unafahamu kwamba jana kulikuwepo na mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo mnyama Simba alikuwa anadondoka pale jijini Kinshasa, DRC ya Congo, kumenyana dhidi ya AS Vita. Mpira ulipigwa majira ya saa 4 kwa saa za Afrika Mashariki, lakini kwa upande wa kule ilikuwa ni saa 2 majira ya usiku. Sasa unafahamu kwamba mechi hapo ilikuwa na upinzani mkubwa kwa sababu AS Vita alikuwa anajaribu kuendeleza ubabe wake. Kama nilivyokuambia, alikuwa anajaribu kuendeleza ubabe wake kwenye magoli, ambapo unakumbuka mechi iliyopita klabu bingwa Simba alifungwa goli 5, kwa kama ikawa imetengeneza picha fulani hivi. Sasa mnyama Simba akawa anaenda kujaribu kutekeleza ama kurekebisha ile rekodi, na AS Vita akiendelea kung'ang'ania rekodi yake. Mechi ilikuwa kali sana, ilikuwa na vitu vingi sana ambavyo vimetokea mule ndani. Lakini pia kubwa zaidi ni matokeo ambayo ameyapata Simba Sport Club baada ya kufanikiwa kupata mkwaju wa penalty kupitia Triple C. Hapa nazungumzia mwamba wa Lusaka Chama, na kufanikiwa kuwapatia penalty. Penalty hiyo imefungwa na Mugalu na baadaye ikawa score ni 1-0, mnyama Simba akiweza kuongoza kundi lao kwa kuwa na alama 3 na mtu wa mwisho akiwa ni AS Vita. Sasa unafahamu kwamba kikosi kilikuwa vyema sana. Na unafahamu kwamba Haji Manara ni mmoja kati ya wasemaji wazuri sana wa klabu ya Simba. Aliweza kuzungumzia baada ya kile kilichotokea na kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba alhamdulillah, tunashukuru Mungu, mechi imekamilika vyema. Tumeweza kupata matokeo kama unavyoweza kuyaona kwamba Simba 1, AS Vita 0. Tuwasubiri kwa Mkapa, next level Simba ya kimataifa. Huo ndio ujumbe wa Haji Manara na umeweza kuona kupitia hapa hapa Winner Media. Mimi naitwa Kidi. Next time endelea kukaa na sisi. Kama bado hujasubscribe, bonyeza neno jekundu.